Kiko kwangu, kichwa kiko hapa. Peleka hivi, peleka hivi. Unapeleka wapi sasa? Nyie kichwa kiko hapa, kichwa hicho hapo, Mheshimiwa Diwani. Haya, ngoja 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 sasa, mbona mnaongea wote? Hilo jeneza kichwa kiko hapa, geuza hivi taratibu sasa, taratibu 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 taratibu. Mbona kama mnaachiana? Haya, rudisha nyuma, tandika turubai. Sasa ngoja kwanza, msishushe mwili kwanza. Mmeshafika nao hapo, baki nao kwanza hapo hapo, hamna kwa kwenda, hakuna kwa kwenda hapo. Ngoja tuweke mazingira. Yaani hivi mnaona mwili unakuja huo, utapita wapi? Nyie hapa mniachie nafasi wafio wakae. Mwili huu hapa, jeneza linashindwa kufika kwa sababu hamna pokaa hapa wafiwa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, watu wa Mungu, siku ya leo tumekusanyika hapa wote tuko kwenye huzuni, na huzuni huu aliyetukusanyisha hapa ni ndugu yetu marehemu John. Marehemu John amefariki katika kifo ambacho kama watu wa Mungu walivyosema ni cha ghafla sana na ni cha ajabu. Kifo hiki kimesababishwa na ajali. Tunachowasihi watu wote wanaotumia vyombo vya moto, madereva, uwe dereva wa abiria, uwe dereva wa lori, uwe dereva wa bajaji, uwe dereva wa bodaboda, hata uwe dereva wa gari binafsi, cha msingi kinachotakiwa ni kufuata utaratibu wa kuendesha vyombo hivi. Endapo tutakosea kidogo tu, tunasababisha ajali zenye kuleta madhara, na madhara haya yanaleta sintofahamu. Leo hii Mama John amebakia mjane na watoto wamebakia hawana mtu wa kuangalia. Kwa hiyo hizo ndio sintofahamu katika familia. Kwa hiyo tunawasihi madereva wawe makini na hali kama hii. Marehemu amefariki akiwa na umri mdogo, ni kijana mdogo sana, na ameacha watoto ambao wanahitaji kusaidiwa. Tunachowasihi wanafamilia na wanandugu wengine, tusiwaache hawa vijana, tushirikiane, tuhakikishe kwa chochote ambacho tunacho tuwasaidie hawa familia. Muwaone hawa watu ni watu ambao wameachwa na ni watu ambao wanahitaji msaada. Kitu kingine kwa mke wa marehemu, mke wa marehemu, kipindi hiki wewe tulia, mume wako aliyoko sasa hivi ni Bwana Yesu. Na endapo utapata mawazo mengine, mshirikishe Yesu katika kumpata mtu ambaye ataangalia familia na ataleta mahusiano mazuri katika familia. Bado mna umri mdogo kama mumeo, na muhakikishe kila jambo lenye utata katika familia mshirikishe Mungu. Siwezi kusema mambo mengi sana, naweza nikasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana. Hili ninalotaka kulisema ni kwamba kwa sababu sasa hivi kumepitishwa mchango kwa ajili ya hawa watoto wadogo, na sasa hivi hela hizi zimepatikana. Cha msingi hizi hela tumkabidhi kiongozi, zikafunguliwa akaunti ya benki moja kwa moja. Alafu ikipatikana hiyo namba, kuna watu wana hela za kuwaingizia watoto hao, watoto mpaka wakue hao. Kwa kweli tunaweza tukamaliza hapa msiba tukawaacha watoto na majengo yao hapa. Alafu hizi hela zikifikia kwenye mikono mingine, itafika kwenye kamati, naanza kulipia turubai, naanza no. Hela hizi zifunguliwe akaunti, na ikiwezekana hiyo akaunti ijulikane, watu wenye moyo watajaziwa hao watoto. Na licha ya hivyo, hata leo ikijulikana ni akaunti ipi, hata kesho zitawekwa pesa huko.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Historia fupi ya mpendwa wetu John Juma Chumi. Naamini nasikika mpaka huko nje. Marehemu John Juma Chumi alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1988 katika kijiji cha Igombola Lupembe. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Ipanga kijiji cha Igombola Lupembe kuanzia mwaka 1996 mpaka 2002, na alifanikiwa kuendelea na shule ya sekondari kuanzia mwaka 2003 na kuhitimu mwaka 2006 katika shule ya sekondari Mtwango. Baada ya hapo alijiendeleza na ufundi katika chuo cha VETA Mpechi kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2009, na baadaye alianza kujishughulisha na shughuli za usimamizi wa mabasi katika makampuni mbalimbali yakiwemo kampuni ya Grazia, Alside, Njombe Express, Gracious, Shamis Housing na Capricorn. Marehemu John Chumi ameacha mke na watoto watatu, wa kiume wakiwa wawili na wa kike mmoja. Umauti. Ajali ya gari katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, njia panda ya Kilosa, akiwa kwenye basi la kampuni ya Ahmed mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 majira ya saa 12:10 jioni, ambapo gari hilo lilikuwa likitoka Mbeya kuelekea Tanga, na ndipo ambapo mauti ulimkuta papo hapo. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwanza kwa ndugu wa Morogoro, pili kwa marafiki wa Njombe waliojitoa kufuata mwili wa mpendwa wetu huko Morogoro. Naendelea na shukrani. Shukrani zingine ziwafikie viongozi wa serikali, mwajiri wake, majirani wote, ndugu na jamaa wote waliosafiri kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha wanafika eneo hili kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu. Mwisho, Daudi anasema katika Zaburi ya 116 mstari wa 15, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Asanteni sana.
Je, utaendelea kula nyasi? Akasema hapana. Utaendelea kula nyama sasa, naomba unifundishe kuwinda. Simba akampa masharti, akasema, je, utakuwa mvumilivu, utakuwa na nguvu, maana wanyama tunaopambana nao wana nguvu, ukishindwa wewe mwenyewe unakuwa kitoweo. Akasema mimi kwa ujanja hapo ndio umefika. Basi akamwambia twende. Wakaondoka msafara kwenda kufundishwa kuwinda. Sungura kwa ujanja akampiga chenga simba, akarudi nyuma kuchukua zile nyama. Jamaa anaangalia naona mwenzake haonekani, akaanza kuita sungura, sungura uko wapi? Sungura kwa vile anarudi nyuma kusikia sauti. Akakumbuka simba kwamba yule jamaa alisema kwa ujanja hapa umefika, akaamua kurudi nyuma. Anaporudi nyuma anakutana sungura amebeba nyama zote anakuja. Simba akasema leo na wewe unafanyika kuwa nyama yangu. Kwa lugha hiyo tu kwamba yeye atafanyika kuwa nyama ya simba, akatupa nyama zote akaanza mbio. Wakaanza kufukuzana, wakafukuzana, wakafukuzana. Kafika mahali sungura akahisi kwamba anaweza kulemewa, akaingia kwenye kichaka. Sasa simba akashindwa namna ya kupita kwenye kichaka. Simba anaendelea kuhangaika kuhangaika, kumbe sungura amepitiliza, ameenda upande wa pili, yuko anaendelea na spidi ya kukimbia. Baadaye sasa simba anazunguka na kumbe mwenzangu amepitiliza ameenda, akaanza kufukuzia, anakwenda anakwenda, akafika mbele. Sungura naye baada ya kukimbia na kuchoka, akamwona tembo amelala, akasema, babu, naomba Nisaidie uokoe maisha yangu. Mimi leo nafanyika kuwa nyama ya simba. Na huruma ya tembo akasema, mjukuu wangu, njoo uingie katika tumbo langu utaishi, lakini baada ya kupita huyo adui yako nitakuomba utoke katika tumbo langu. Akasema sawa. Simba akatanua mdomo, tembo akatanua mdomo, sungura akaingia. Muda si mwingi simba anatokea, anamuona tembo amelala, akafika pale, mheshimiwa, umeona sungura amepita? Akasema ndio, amepita sio muda mrefu, na kutaka kumpata huyu uongeze spidi. Akaongeza spidi simba ya kumfukuzia huyo sungura. Baada ya kupita huyo simba, tembo akamwambia, mheshimiwa na mjukuu wangu, naomba sasa utoke katika tumbo lako. Sungura akaanza kusema, babu, baada ya kukimbia sana nimechoka, lakini si kuchoka tu, nina njaa. Akasema sasa nifanyeje? Mimi sina chakula. Sungura akasema, huku ndani naona kuna mahindi, lakini pia kuna damu, naweza kunywa, naweza nikapata maini, nikapata nguvu za kutoka. Huruma ya tembo akasema, basi kata kidogo ili ule utoke. Sungura akakata mahindi kidogo akala, halafu akaambiwa toka. Akasema siwezi kutoka, nimeshiba mno. Akasema sasa itakuwaje? Huruma zangu sasa zinaniponza. Akasema mheshimiwa, kwa kweli sasa mimi naona kutoka nje haiwezekani, na baada ya kuja humu ndani hata ziara iliyokuwepo ilikuwa ni kufundishwa kuwinda ili napata nyama kila wakati. Sasa nimepata nyama, sina sababu ya kutoka, nikaendelea kuishi humu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mfano huu unaonyesha sana kwamba mwanadamu amemkosea Mungu, anatafuta namna ya kujificha. Mwanadamu akimkosea ndugu yake anatafuta namna ya kujificha. Kwa hiyo Mungu alimweka Adamu katika bustani ya Edeni ili ailime, aitunze, lakini pia impe chakula. Adamu kupitia mke wake akamkosea Mungu, akaona kwamba hapa aibu imenikuta, nimeumbuka, akatafuta namna ya kuweza kujificha. Akaamua kujificha, lakini katika hisia alikuwa anasikia
Kiko kwangu, kichwa kiko hapa. Peleka hivi, peleka hivi. Unapeleka wapi sasa? Nyie kichwa kiko hapa, kichwa hicho hapa, mheshimiwa diwani. Haya, ngoja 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 sasa, mbona mnaongea wote? Hilo jeneza kichwa kiko hapa, geuza hivi taratibu sasa, taratibu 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 taratibu. Mbona kama mnaachia?